Msitu wa hifadhi ya mazingira asilia ulianzishwa mwaka 1956 mpaka kutoka muda ule mpaka mwaka huu mwezi Februari ndo ukapandishwa hadhi kuwa msitu wa hifadhi ya mazingira asilia, kwa maana ya kuongeza uhifadhi zaidi kutokana na viumbe mbalimbali vilivyomo kwenye msitu huu. Hawa ni pamoja na wanyama, ndege na miti mbalimbali. Tukianzia na wanyama, kuna wanyama wengi kama jamii ya simba, chui, tembo, nyati, jamii ya ngedere na nyani, pia jamii za swala ambazo kuna walio wengi katika ukanda huu hapa ambapo nilipo hapa ni jamii ya wanyama wanaitwa kuro au waterbuck. Pia kuna ndege, na kuna ndege mmoja ambaye yeye ni maarufu zaidi ambaye anazamia samaki kwenye mabwawa au mto, wanaitwa pantiole, ambao asili yake inasemekana kama walitokea Madagascar au wametokea Afrika Kusini kulingana na utafiti ambao zilifanyika huko nyuma. Sababu tunaona kwenye maandiko kwamba hawa wanyama ndege ni maarufu sana kuweza kuzamia samaki na kuondoka nao kutoka majini, na hasa katika hilo bwawa la ambalo linasababishwa na maporomoko ya maji ya Sunda, wanaitwa pantiole. Lakini pia tuna vivutio ndani ya msitu huu. Kuna maporomoko ambayo yanaitwa Sunda, maporomoko ya Sunda ambao ni maarufu zaidi. Zamani walikuwa wanatumia kama sehemu ya wakati wana mapigano ya kizamani katika vita vya zamani ya wenyeji. Ilikuwa ni sehemu ambapo watu walikuwa wanajificha kwa juu. Sasa chini yake kuna kilima ambacho kinaitwa Sunda. Kama nilivyosema mwanzo kwamba hili katika ndani ya msitu huu kulikuwa na vitalu vya uwindaji ambavyo vilikuwa ni rasmi. Kwa hiyo sasa hii kambi ilikuwa inatumika na watu ambao walikuwa wanawinda kwa vibali maalum kwa miaka hiyo ambapo uwindaji ulikuwa unaruhusiwa. Na hilo kambi ilikuwa ni inaitwa wawindaji kama nilivyosema, au kampuni ambayo ilikuwa inafanya uwindaji ilikuwa inaitwa Tandara Hunting and Safaris. Na hili eneo la makambi ambao walikuwa wanakaa hapo ndio inaitwa kwa jina Big Game. Okay, msitu huu kwa ujumla, kwa uhakiki wa mpaka uliofanyika mwaka jana, ni msitu na hekta 112,901. Kutoka mjini Tunduru mpaka ofisi za hifadhi za msitu wa hifadhi wa mazingira asili ya Mwambesi ni kilomita 90. Na kutoka mwanzo wa msitu unapoanzia msitu kuja mpaka kwenye ofisi ni takriban kilomita kama 5. Msitu upo kando kando ya mto Ruvuma, na mto Ruvuma unafanya pia ni mpaka wa asili.